Hello guys, mambo vipi? Mko poa? Hapa ni stoku ya chakula cha broiler. Hapa nimechukua backbone. Nimechukua backbone grower mbili kama ambavyo unaziona, lakini nimechukua na starter kutoka backbone. Nachukuaga huko kwa sababu mimi naona kama ujazo wao ni mkubwa sana. Don't mind me, hii ni store ya chakula. Unaona hapo pana magunia ya mahindi, magunia ya mpunga, pana alizeti za mafuta na vikorokoro vingine, usijali, usijali. Twende kwenye malengo yetu. Hapa sasa nimeandaa hizi singboard. Hii ni singboard moja tumeigawa tu katikati. Lakini hapa unaona hapa pana dirisha kubwa sana hili. Hili dirisha hii ni kind of louvers lakini black what? Black mirror. So hapa nina mapepe ya mpunga haya. Unaweza kuona hili roba mapepe ya mpunga na hapa ndipo ambapo tunatandika. Sasa hapa nimetoka kufanya fanya ka usafi kidogo. Hapa sasa nataka nianze kutandika hapa. Nikishatandika hapa, natandika kwanza haya malanda, namwaga malanda tu kiasi. Alafu nikishamwaga malanda kiasi, nitachukua magazeti. Tuna magazeti somewhere hapa. I think kuna mahali yamewekwa. Nikishatandika haya malanda vizuri sana. Ya, tuna magazeti hapa, haya hapa. Unaweza ukayaona haya hapa. Haya magazeti ni mapya kabisa haya. Kwa hiyo nitatandika hapa vizuri sana ya malanda yangu. Hii mop nimechukua kwa ajili ya kusambazia hivi, maana siwezi nikainama muda mrefu, wakati naweza tu nikasimama hii hivi vizuri. Ni safi, ni safi na salama, imesafishwa vizuri sana. Kwa hiyo nitakuwa nafanya ya kufanyaje, inanisaidia kuokoa mgongo wangu na maumivu maumivu yasiyokuwa na sababu. Kwa hiyo nasambaza tu hivi kidogo kiasi, kasehemu kadogo tu. Sasa umeona hii hapa, umeona hii pale nimeweka zile scraper za chogo. Kuna hiyo TV hapo za zamani sana hizi, na hiyo mashine ya kompyuta hapo, usijali. Sasa pale ndo pana kona, kona ile hatuitumii, tunaanzia hapa, keji yetu tunafunga hapa hivi, tunakuja hapa tunatengeneza half circle, tunakuja hapa namna hii namna hii, alafu tunakuja tunaifunga hapa, tunaifunga hapa. Kwa hiyo tutakuwa na half circle, hatuna kona. Kona ile tunaikwepa ili wasije wakaanza kujikusanya na kukumbatiana wenyewe kwa wenyewe, baadaye asubuhi unaamka unakuta vifaranga vimekufa. So zoezi letu la leo ni kuandaa hii room vizuri. Hayo matofali mengine nashikizia hizi board kwenye kuijenga hii boards, lakini mengine baada ya wiki kama moja hivi nikishatoa magazeti ninaweka stendi kwa ajili ya maji na mabeseni ya chakula ili yakae juu, pumba ile isiingie kwenye chakula. Kwa hiyo usijali, yeah. Kwa hiyo hapa ndo preparation yetu inaanza hivi. Kisha kuwa tayari, nitakupigia picha, nitakuwekea cover kwenye hii video. Kwa hiyo hapa ndo maandalizi yetu. Hofu yangu tu magazeti haya.